Nikiwa Arusha most of the time huwa naenda kunyoa saluni moja iko wanaita Mnara wa Mwenge, alafu kuna msikiti, then opposite hapo ndo kuna saluni huwa nanyoa sana. Kuna washikaji zangu pale na wadada wanaoshaosha. Kwa hiyo nikiwa pale nikakutana na rafiki yangu wa muda mrefu sana ambaye tujakutana, anaitwa Joshua Mbena. Joshua cha kwanza akaniuliza, umekuja na Dr. Elie? Nikamwambia Dr. Elie amekuwa mkia kwamba kila ninapokwenda yuko nyuma yangu. Nikaambia hapana. Akasema, aise, natamani sana Dr. Elie afike Arusha. Kwa nilipotoka jioni kama nimekutana na watu wengine tena tumeenda kula nyama, akaniambia bwana, tunadhani Chomoza ije Arusha na Dr. Elie awepo kabisa. Asubuhi fanye kipindi, jioni tuna muda wa kuzungumza. Tukaambia saa ipo nayo saa inakuja. Dokta, habari za nyumbani?
Salama kabisa brother Sisali, wote wazima kwako?
Habari ya familia? Kwangu ni familia iko vizuri kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amina. Ni Jumapili tena nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi na watu wana kiu na shauku.
Amen.
Yako mambo mengi ambayo huwa yanatuvuruga kama wanadamu, lakini wanaotoa maelekezo ni wachache ya nini kifanyike. Wengi wanatoa maelezo tu, lakini baada ya maelezo hakuna maelekezo ya utekelezaji. Sasa asubuhi ya leo watu wako tayari kwa ajili ya maelekezo.
Amen. Thank you.
Karibu sana.
Asante sana brother. Na wewe umesalimiwa sana kutoka Ulanga Mahenge huko.
Nashukuru. Ulifika ni huko?
Umesalimiwa ndio, watu wamekusalimia sana.
Nashukuru sana.
Yeah, thank you brother.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Amen. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tumeishaanza kuongelea majibu. Ndugu mtazamaji, somo hili ulichukulie kwa kina na upate nafasi kushare na wale unaowajali. Labda uwezi ukawafikishia ujumbe kwa uthabiti wake wewe mwenyewe, lakini wakisikiliza, nadhani YouTube wanaweka mafundisho haya, na kama kuna ndugu zako ambao wanaweza wakaangalia TV kwa niaba yake Mwenyezi Mungu, uwasilishe ujumbe huo kwao. Majibu yanatusumbua sana katika dunia hii, na tulisema kwa msisitizo kwamba majibu yapo. Maisha yameumbwa kwa mfumo wa majibu. Tulisema hata ugonjwa unatanguliwa na incubation period. Maana yake ukipata ugonjwa ni jibu, kwani dalili zake zilikuwepo, labda ukupea attention kujua kwamba ugonjwa unakuja. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba kama jibu, majibu. Mtu akiwa hai ana respond majibu, mtu akifa ha respond. Uzima, uhai ni majibu, kifo ni kutokuwepo kwa majibu. Ndio maana watu wanaumia sana mtu akifa. Akiwa hai watu wanaumizwa kiasi, hata akiwa katili anawaumiza kiasi, lakini akifa mnaumia kuondoka kwake. Hata adui wako akifa unaumia, kwani hata upinzani ule anaoleta kukupinga kule kote na kukukataa, kukukana na kukuletea vita mbalimbali, hali yote hiyo ilikuwa sehemu ya wewe pia kuweza kukata mbuga na kuchanja mbuga ipasavyo kwa changamoto ama challenge aliyokuwa anakuwekea. Kwa hiyo hata wabaya kwetu ni majibu, wanaotupinga ni majibu, kila kitu. Hatutarudi nyuma sana, somo hili liko YouTube part 1, unaweza ukaangalia sehemu ya kwanza, na leo ni sehemu ya pili. Brother Sasali, ndugu mtazamaji, maswali yanaweza yakaja yakawa controversial.
Yes.
Kuna mtafaruku mkubwa. Dokta amesema majibu yapo, mbona hatuna? Kwa mujibu wa maelezo tuliyotoa, umepata picha kwamba kila kitu ni jibu, lakini kwa nini majibu hayakufikii wewe? Kuna tofauti kati ya binadamu, kila mmoja ana mtazamo wake kwa majibu. Tulisema dunia hii ina mfumo wa kukaririsha watu majibu. Lugha unaoongea, lugha tunaongea hapa tulikaririshwa ili tujibu kwa lugha hiyo. Ninavyoongea hapa najibu, I'm responding.
Jibu ni matokeo, jibu ni reaction. Jibu ni matokeo, jibu ni reaction. Tulikariri watu tuliokuwa nao nyumba moja, tukashikilia lugha, tukaanza kuongea lugha hiyo tuliokariri. Tukaenda shule, tukakaririshwa majibu. Mtihani ikifika, wanakudai majibu uliokaririshwa. Katika maisha ni tofauti. Maisha ni kuhariri, sio kukariri. Ukiongelea medicine, majibu mengi ya kukariri. Madaktari wanaofanikiwa haswa kuwatibia watu, kuwatibia wagonjwa wa kimwili ni wale madaktari ambao hawaendi na majibu waliokaririshwa katika elimu ya medicine. Ni wale ambao wanakwenda na majibu waliohariri kwa medicine. Ndio maana ili uwe daktari inabidi upimwe uwezo wa kuhariri. Nurse anaweza kawa na majibu aliyokariri kuhusu ugonjwa, daktari hatakiwi. Daktari inabidi awe na majibu ambayo amehariri. Majibu mengi tumekariri. Kuna wagonjwa wawili wana ugonjwa sawa. Daktari aliyekariri majibu atawatibia wote sawa, bila kujua kwamba katika maisha ni kuhariri, sio kukariri. Unawatibia sawa wote wawili wana ugonjwa sawa, mmoja amepona, mwingine kafa. Kosa liko wapi? Hao watu wawili wanaofanana katika dunia hii hawapo. Kila mmoja ana genes zake, ana DNA ya kwake, ana mfumo wake wa kinga. Kila mmoja yuko kivyake katika dunia hii. Ukiangalia kisiasa, mataifa mengi dunia nzima, nchi nyingi zimekariri katiba na sheria zinazoendesha nchi hizo. Nchi zilizoendelea ni nchi ambazo zimekariri sheria hizo. Fuatilia tu. Mimi nimepata fursa ya kutembelea nchi 39 dunia hii, na kwa utayari ule wa kutafiti, tumetafiti katiba mbalimbali, sheria mbalimbali, unakuta ni mambo sawa sawa. Lakini ukiingia misituni, maporini huko tulipokuwa tunafanyia utafiti, kuna watu ambao wakifanya hivi wamekubali, akifanya hivi amekataa.
Amekataa.
Sasa ukikutana na huyo mtu, wewe uliyezoea kwamba mtu akifanya hivi amekubali, tayari umepata shida, kisa ulikariri bila kutafiti. Tumefikia somo la leo. Ukifika sehemu unatafiti watu ili watathmini kwa hadhi na thamani yao. Majibu yapo, kila kitu ni jibu. Tatizo tunaopata sisi ni tatizo la solution, resolution, lakini sio response. Ina maana tatizo kubwa alipo kwa jibu kutokuwepo, bali ile hali ya kukariri majibu. Ile hali ya kukariri majibu inatufanya tusifikie majibu ambayo yapo. Hatua ya kwanza katika session yetu ya leo tunasema hivi: majibu yapo, yanadai tafiti. Majibu ni ya kutafiti, sio ya kutafuta. Unachokitafuta unakisakata, unachokitafiti unakichakata. Mchakato nyeti katika utafiti, sakata maalum katika kutafuta. Wanaofanya kazi migodini, wanaofanya kazi sehemu wanakotafuta madini, hatua ya kwanza ni kutafuta mawe. Baada ya kutafuta mawe kwa sakata kubwa, dump trucks zile zinasakata mawe, zinabeba, lakini bado hawajapata dhahabu. Baada ya kusakata na kwa kutafuta, majibu ndio yanahitajika. Gold, tunahitaji dhahabu. Watachukua mawe yale, wanapeleka kitengo cha process, wanachakata. Baada ya kusakata,
Baada ya kulipata jibu wanalichakata.
wanachakata kwa process plant ili wachuje wapate gold haswa ni nini.
Wanatathmini, wanapima ili mawe yale yawe converted. Ndugu zangu, watu wengi tunapata majibu kinyume kwa sababu tunayatafuta tu, hatuyatafiti. Watu wengi tuko overly ambitious. Ambition is a good thing, but when it's unchecked inaweza ika cause damages maishani mwa mtu. Ambition sijui tutasema nini kwa Kiswahili, lakini matamanio yale, shauku.
Shauku.
Thank you brother. Shauku, unataka makuu na ndugu zangu, mwenye malengo haswa sio yule anayelenga tu. Mwenye malengo na kufanikiwa ni yule ambaye analenga anachokijua na kukifahamu kabla hajakifikia.
Alengi tu.
Yeah. Watu wengi tunalenga tu.
Enga tu.
Unalenga kwenda Arusha, unalenga kwenda Mbeya. Unapofika Tukuyu uelewi Tukuyu unakuja kufanya nini, hali ya hewa ikoje. Unabeba shati lako la Kidar es Salaam, unabeba shati lako la Kipwani, unafika Tukuyu ujielewi mwenyewe, ubaridi unaokupiga.
Jielewi. Hujui unalala wapi.
Nakumbuka mwaka 2006 tulikwenda Tukuyu, 2006 au 7, something like that. Tulikwenda Tukuyu kule na kuambia usiku na bano, lakini unapiga hesabu utaendaje, inabidi ujitawaze. Maji yanatoka kwenye freezer, sio masiara. Sasa inabidi ujue Tukuyu kukoje na kwenda Kagera hali ya hewa ikoje.
Ikoje?
Sio tu nakwenda tu, Moshi unakokwenda hali ya hewa sio kama Dar, na kwendaje? Makambako inabidi nibebe vazi la namna gani? Ndugu zangu wapendwa, jibu majibu Mwenyezi Mungu ameshaweka kuhusu maisha yako. Tatizo watu wengi tunasaka majibu. Ndio maana huduma za unabii, sijasema ni fake, mimi nani ni hukumu, lakini nafanya analysis ambayo iko realistic. Watu wengi wanatafuta manabii kwa kusaka majibu. Nataka kujua nani aliyeniroga, nani aliyefanya maisha yangu yasifanikiwe. Unatafuta vibaya, unasakata badala ya kuchakata. Sisi ambao tulipata neema angalau kupata vyeti kabla ya Google kuwa maarufu, tulichakata majibu. Inabidi uende sehemu husika kutafiti. Gharama zilikwenda kubwa, ilitakiwa watu watusapoti, Mwenyezi Mungu awabariki, ili twende kusaka, nani kusakata, kuchakata majibu, sio kuyasaka. Ukisaka utapata. Baada ya kupata inabidi upeleke mahakamani. Polisi wanaelewa tunachosema. Mkimsakata mtu polisi, mnapomkamata tu mahakamani, ili mchakato uanze wa kuelewa makosa yake na kumcharge. Ndio maana polisi ukimsaka mtu na mkamata, hatua ya kwanza inabidi awe Mirandized. Unamsomea haki zake kwamba inabidi ukae kimya, chochote unachoweza kusema ama kufanya utahesabiwa hiyo mahakamani. Kwa hiyo mtu anapelekwa mahakamani ili mahakama sasa iweze kuchakata. Bahati mbaya mahakama zetu nazo hazichakati, mahakama zetu nazo zinasakata.
Zinasaka. Zinasakata majibu na zenyewe.
Wakati tunakwenda Ulanga nilifurahi sana, ndugu wa Tanzania, vichwa vipo. Kuna jamaa aliniambia, dokta, unavyofundisha elimu iko juu sana, Watanzania inabidi upunguze. Ndugu zangu, tusi underestimate watu. Watanzania wana akili, lakini walimu ndio tunawapotosha. Tunadhani hawana akili, tuwape vitu vidogo vidogo, hatutaki wakue.
Kidogo.
Ndugu wa Tanzania wana akili, make no mistake about it. Tujenge, tuwafundishe tu. Usifikiri ni una underestimate watu. Wameandika kwenye gari, nimwambia hata mama nikamwambia soma hapa. Wameandika sheria duniani, haki mbinguni. They're right.
Wanasheria mnaotazama sasa hivi mnajua kabisa michezo mnaofanya fanya. Yaani sheria ipo dunia hii, lakini haki mbinguni. In other words, Mwenyezi Mungu tu ndio ana haki, ndio anashikilia haki. Mahakama inaweza kusema umeshinda, Mwenyezi Mungu naye anakuja na hukumu wake unaotembea katika karma. Alishinda mahakamani kimaisha na feli vibaya mno. Ndugu zangu, majibu ni ya kutafiti, yapo tu hapa, sio mbali. Usizani unapopita haupishani na simu za watu, lakini uzioni, zinapishana tu pale, uzioni kwa macho. Usizani unapopita sauti za watu hazipiti, zinapita, lakini impact ya sound ni ndogo na uwezo wako wa kureceive ni ndogo kwa masikio, usikii, lakini maneno yote watu wanaoongea yanapita, tunapishana nayo.
Ndio.
Majibu hayako mbali. Ilitokea katika Biblia. Hawa watoto wa Isaac, Isaka, Esau na Jacob. Baba akamuomba Esau atengeneze chakula, ile stew anavyopendelea, ile mchemcho mzuri. Yeye kaenda msituni kutafuta. Rebeka akamwambia mwanae Yakobo, sihangaike, baraka Mungu alisema wewe ndio utatawala sasa. Baraka hii hapa, geuka tu uwani hapo, chukua mnyama pale, tumwandae hapa hapa. Walichukua pale pale, hawakwenda kutafuta, walitafiti. Rebeka ametafiti, Esau anakwenda kutafuta. Karudi Yakobo kasha, mchakato umesha.
Mchakato umeisha.
Yakobo kashakula, kashabariki, Isaka kashakula, kashambariki Yakobo. Esau amekuja, hamna tena kitu. Ndugu, unahangaika mno, unadhani majibu ya maisha yako yako mbali. Wengine hadi walienda Marekani mbali, hadi leo hajaituma hata dola 1000 kwa familia yake. Wengine alizani majibu ni mbali hadi apate mume mwingine, majibu ni mbali hadi apate mke mwingine wa mbali. Lakini majibu yenyewe yako wapi maishani mwako? Unakuta kasoro ziko hapo hapo, matatizo yako hapo hapo, majibu hayako mbali, pale pale ulipo. Lakini tafiti. Ili uweze kutafiti, punguza haraka kwa majibu. Mwenye kuwa na haraka ni mwenye kusakata, sio mwenye kuchakata. Patience is key. Uvumilivu, subira kwa kila jambo maishani. Ukiwa unatarajia majibu chanya, usikimbie. Tunaishi katika ulimwengu ambao kupata majibu kwa uthabiti wake ni changamoto, kisa tunashindana sana, tunakimbizana sana. Mwenye akili sio yule anayekimbia, mwenye akili ni yule aliyejificha. Mwenyezi Mungu akimbii, kajificha. Hatumuoni, sote tunatetemeka mbele yake. Hujui yuko huko kwenye kichogo ama yuko mbele, yuko pembeni, yuko kando, hujui. Ndio Mungu wake kajificha ili atukuke. Aliyejificha hakimbii, anatembea. Kwani watu wengi tunakimbia kwa sababu tunashindana. Uvumilivu unakufa. Ndoa yako ni tofauti na ndoa zote dunia nzima. Biashara zako ni tofauti na biashara zote dunia nzima. Maisha yako ni tofauti. Siku utaondoka dunia, umeondoka wewe. Kipato chako ni cha kwako, cha mwingine ni cha kwake. Kwa hiyo ushindani ule uliotukuka na watu, uliotukuzwa na watu, unatufanya tupoteze uwezekano mkuu wa kutafiti ili tutathmini, kuweza kuchakata in real time, kwa sababu tuna haraka. Sehemu ya mchakato, sehemu ya process ni slow, haitakiwi kukimbia. Kimbia kutafuta, vumilia kutafiti. Nakupa key element ambao ni nyeti. Tulisema kuna manne: matendo, tabia, cause, sababu, na effect, ufanisi. Haya mambo manne ndo sehemu ya wewe kutafiti, kwa sababu ndizo sababu za reaction, Sababu kwa majibu, sababu kwa matokeo. Matendo yako, kitendo chochote unachokifanya kina reaction. To every action there is a reaction. To every behavior there is a reaction. To every cause there is a reaction. And so kwa effect, matendo yote unayoyafanya ndio sababu kwa majibu. Majibu ni reaction. Swali ni action. Swala ni action. Jibu ni reaction. Ndio maana unapojibu kwa kuongea, kwa kuandika, una reply au apply, una reply. Manake kinachokujia sio jibu. Jibu ni kinachorudi. Manake ni reaction. Sehemu ya kutafiti kuu ni sehemu nne. Baraka zinatembea hapo, laana zinatembea hapo, mafanikio yanatembea hapo. Kutafiti, anza kuangalia thoroughly matendo yako. Matendo. Mtafiti wa kweli kimaisha ni yule ambaye anatazama kwa kina matendo yake, tabia zake, tabia zako, kusudi ulio nayo, sababu ya wewe kufanya. Angalia sababu. Effect, ufanisi wako. Angalia ufanisi wako. Ukijikita katika haya manne, utajenga ukweli, utakuwa honest. Watu wote ambao sio honest ni wale ambao wanataka wengine wawaone kwamba ni wakweli. Mtu mkweli sio yule mkweli kwa wengine, mkweli ni kwake mwenyewe. Honesty sio kwa watu wengine. Uwezo kama mkweli kwa watu, inabidi uwe mkweli kwako, kwani mambo yote unayoyafanya yanaanzia kwako, yanaishia kwako. Watu wengi tunaishi nao nafiki. Tunatoka tumevaa nguo, tunajitawaza, tumejisafisha, hakuna hata anayewaza kwamba huyu anaendaga chooni. Ndugu mtazamaji, kuwa mkweli na maisha yako ndio longevity. Kuwa makini na maisha yako, kujitazama wewe, kujitathmini wewe, ili majibu yawe permanent, yasomeke maishani mwako. Inabidi usiende mbali, usitafute mbali. Majibu ya kwako yako kwako. Mara nyingi majibu yanapofika hatuyatambui hata kuyatambua, kwa sababu hatuamini, kwani tunatafuta sana kwa kwenda mbali na tuna vigezo tushaweka, majibu inabidi yapatikaneje. Bwana Yesu Kristo alitarajiwa Israel miaka 400 Masaya alipozaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Waisraeli waliokuwa wanamsubiria kama jibu hawakuamini kwamba yeye ni jibu. Wakaanza kutafuta kwa mbali, sio huyu, atakuja baadaye. Hadi leo asilimia kubwa ya Waisraeli hawaamini Agano Jipya. Biblia ya Wayahudi, Biblia haswa Hebrew Bible, inaishia Malaki, Mathayo hakuna. Hawatambui vitabu vya Ugiriki, vya Uyunani, kwani wao kwao Masaya hajaja. Dunia nzima asilimia kubwa wanaoamini Yesu wanaamini ashakuja. Wayahudi wenyewe hawaamini kwa sababu walikariri majibu, wakaanza kutafuta badala ya kutafiti na kutathmini, wakapofushwa macho au wenyewe wakasema hajafufuka, mwili wake uliibiwa na wanafunzi wake. Maishani mwako hali iko hivyo hivyo. Majibu mengi ya kweli yapo pale kwako, hutaki kuyatambua. Wazungu walielewa hata watumwa ni majibu kwao. Miji mingapi mababu zetu wamejenga Marekani?
Miji mikubwa mno walijenga, malipo hamna. Wale walielewa hao pamoja na utumwa wao wanaweza wakajenga, sio wa kupigwa fimbo tu. Majibu yako yalikuwa pale pale, matokeo hadi leo yanasomeka. Majengo waliojenga wao, madaraja makubwa, walikuwa manpower. Hata wale watu unaowaona hawana thamani, hawana hadhi, walio karibu na wewe ni majibu kwa aina yake. Changamoto ni kwamba asilimia kubwa ya wanadamu majibu hatuyasomi, ndio maana tunatafuta mbali, inatuishia kama Esau. Wengine wanaosoma wanaelewa baraka. Katika 7 laws ama 7 rules of economics, rule nambari 1, sheria namba 1 ya kichumi ni scarcity, uhaba. Can you imagine? Leo makanisani, misikitini watu wanasali kabisa uhaba usiwepo. Kumbe uhaba ni fursa. Ndugu zangu, Mungu sio Mungu wa nuru tu, Mungu ni Mungu wa giza pia. Vitu vyote viliumbwa naye. Unaposema vyote vimeumbwa na wewe na giza, unasahau. Manake tulisema mwanga kazi yake sio kuangaza tu, ni kutunza pia giza ili watu wapumzike, walale. Usipopumzika utachajiwa. Kwa hiyo taa ina kazi ya kuangaza na kuleta giza. Ndio maana jua linachomoza, linazama. Unawasha taa, unazima. Gari lako lina taa, lakini kuna wakati unazima. Kila kinachowaka, kinachoangaza, kina switch. Matatizo maishani mwako ni majibu. Giza maishani mwako ni majibu. Magonjwa maishani mwa Ayubu, majibu. Magonjwa maishani mwa huyo mwanamke alikuwa anapoteza damu miaka 12 ni majibu. Ili leo hii wanawake ambao wana tatizo kama la kwake ama isiyofikia hali hiyo waamini kwamba Mungu anaweza kafanya kama alivyofanya na yule. Ili tufunge kurasa kwa leo, majibu ni ya kutafiti, sio ya kutafuta. Usihangaike, hujapata watoto, hujapata mafanikio kiasi fulani. Sara alihangaikia wapi? Wiki ijayo Bwana tujalie, panapo majaliwa tutafunguka zaidi. Watu wengi mno hatupati majibu kwa sababu tunataka majibu ambayo hayapo katika hatima yetu. Mwanasheria akiwa anahangaika sana, akiwa anasikitika kwa nini ameshindwa kumpasua mtu, huyo mwanasheria inabidi apelekwe moja kwa moja kwa vichaa. Mimi nimesomea sheria kabisa na nimeshindwa kupasua mtu, kumfanyia surgery nimeshindwa. Huyo mwanasheria kichaa tayari. Daktari ambaye anahangaika kifikra, yani kwa nini na doctorate zote zangu nimepasua watu, nimewatibu watu, lakini nimeshindwa kumtetea mtu mahakamani, huyo inabidi apelekwe hospitali. Uwezo kaenda kumlaumu fundi gari kisa eti hajamtetea mtoto wako mahakamani, wewe ni kichaa. Watu wengi tunasaka na kusakata majibu, hatuyapati, kwani tunashindwa kuyatafiti. Tunakwepa kuangalia matendo, tabia, sababu makusudi zetu, motisha zile pamoja na ufanisi wetu, ili tuangalie haya yamezaliwa wapi, yanaweza yakazalisha nini. Ndio survey yenyewe. Tunaanza kusaka na kutafuta, alafu tunataka majibu ambayo hayako available kwa hatima yetu. Kila mtu ana majibu ambayo yako ready kwa hatima yako. Wiki ijayo panapo majaliwa tutaweza kuzama hapo kidogo ipasavyo kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Tawapenda mno. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani yako idumu, undugu udumu na ushirikiano na mafanikio thabiti. Bwana Mungu ibariki Afrika, ulimwengu wote na uongozi wetu, amani yako idumu na utawala wako. Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. We thank you for your time. May God bless and keep you safe.
See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Uliyoyasaka bila kuyachakata ndio unayoyatafutia majibu ambayo pengine huna sababu nayo, unayo pale pale. Tulisaka ndoa, tulisaka vyeo. Ulipopata sasa kile cheo ndio unagundua la, bora ningeanzia kule kule. Ulisaka harusi bila kutafuti mawifi, bila kutafiti ndugu, bila kutafiti tabia huyo mume uliomkuta nayo, sio imezaliwa kwenye ndoa, alikuwaga nayo huku chakata. Unamlaumu nani? Unasaka majibu kwenda kuchukua chumvi, maji, mawe, maombezi kwa kitu ambacho ungekichakata, ungekitafiti, ungejua namna ya kukitunza. Na kuacha mtumishi wa Mungu Prophet Olivia, mimi na Dr. Elie tunatia nukta. Tukutane Jumapili tunapoendelea na mchakato kwa yale uliokuwa umeyasaka. God bless you.